Hii leo ndo ile siku ambayo wapenzi na mashabiki wa soka Tanzania, wapenzi na mashabiki wa mpira, wapenzi na mashabiki wa klabu yetu ya Simba walikuwa wanaisubiri kwa hamu. Ni siku ya kilele cha Simba Wiki, kwa maana Simba Day. Ni siku ambayo kila mwana Simba alikuwa anatamani kuiona, ni siku ambayo kila mwana Simba alikuwa anatamani kufika hapa, ni siku ambayo kila mwana Simba inamvutia, ni siku ambayo kuna watu wengi ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia tamasha hili kubwa. Kila kitu kinapendeza, kila kitu kinakwenda vizuri, mashabiki ni wengi, watazamaji ni wengi, na hata wale ambao wanatufuatilia ni wengi. Hebu tuwasikilize baadhi ya mashabiki ambao niko nao hapa. Bwana, inakuwa kwaje mwanangu?
Salama kabisa ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Umefika saa ngapi mwanangu?
Nimefika muda sio mrefu na kama nusu saa nimefika, niko hapo uwanjani.
Umetokea wapi?
Nimetokea Tegeta kwa ndevu.
Tegeta kwa ndevu.
Ndio.
Hii ni Simba Day yako ya ngapi?
Hii Simba yangu ya 4.
Ya 4.
Ndio.
Kitu gani kikubwa ambacho pengine leo hii kimekuvutia mpaka umeamua kuja hapa?
Kwangu mimi kama shabiki wa Simba kindakindaki, huwa napenda timu yangu Simba inavyofanya usajili wake kwanza, ndio maana napenda kuwa nijishuhudie pambano kama hili.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio.
Simba imeshusha mashine nyingi sana msimu huu. Mchezaji gani ambaye unatamani kwenda kumuona?
Natamani wachezaji wote niwaone.
Kwa nini?
Wote ni maprofessional. Ni maprofessional na kule walikotoka wengi ni ma MVP wa ligi za kule walikotoka.
Ndio. Ndio. Eh bwana, kila la heri mwanangu.
Asante sana.
Umetisha. Eh bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida, umekasirika mwanangu.
Oa na hasira kwanza hao Utopolo na Mahindi kichizi.
Kwa nini?
Yaani hii misimu miwili wametuleta dharau. Ushaelewa? Wametuleta dharau fulani kwamba design fulani kwamba wenyewe wanajikuta ndo miamba, wakati sisi tunachukua mara 4. Ushaelewa? Mpaka leo nimeamua kuja huku, tunataka tuwafundishe Utopolo jinsi ya kushabikia mpira na jinsi ya kushangilia.
Wewe umetokea wapi? Umetokea wapi?
Yaani mimi natokea Tegeta kwa ndevu.
Wewe umefika hapa saa ngapi hapa?
Yaani hapa nimefika toka saa 2 asubuhi.
Saa 2 asubuhi.
Yeah.
Mbona mpaka sasa hivi hujaingia ndani?
Yaani sijaingia kwa sababu gani? Nataka yani nione kuna wale Utopolo wanakuwa na shobo. Nataka nionyeshe mnaona tunapokuja kushangilia jinsi tunavyokuwa. Sababu Utopolo hawajui kuvaa cha kwanza kama unavyoelewa. Yaani Utopolo, yani kama unavyojua jina la Utopolo ni kitu mieusho. Si unaelewa? Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya kucelebrate, tuko hapa kwa ajili ya kuona wachezaji wapya na timu yetu kama unavyojua, sisi ni wa kimataifa.
Kimataifa.
Malengo yetu ni Super League na klabu bingwa, sio huku Bongo.
Ndio. Simba imesajili mashine nyingi sana msimu huu. Mashine gani unatamani kuiona na kwa nini?
Eh bana, cha kwanza mimi nafurahi kumuona mwanangu yule Konde Boy, mtoto mfupi, Miquissone.
Ndio.
Unajua yule bana ana miondoko fulani kama ya Pele.
Ndio.
Hasa kwa natamani nimuone pale. Nikimuona pale katika miondoko yake, afu na wewe mwingine anamuita Onana. Oya hapo wenyewe huko nyuma sijui kuna huyu nani Ngoma ambaye tumemchukua airport. Ushaelewa? Huko airport tunajua wenyewe walikuja na bajaji, sisi tulikuja na V8 hata mkoonge kataa. Wenyewe tunajua Utopolo.
Umetisha. Umetisha bwana, hilo ni shangwe la mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila mmoja unamuona yuko na vibe, kila mmoja anatamani kuja kuiona timu yake, kila mmoja anatamani kuona nini ambacho kitaenda kutokea leo hii. Shangwe ni kubwa, mashabiki ni wengi, kila mtu amejitokeza kuangalia unyama au mnyama leo atafanya nini. Kama unavyoona kuna foleni ya kutosha, watu ni wengi kama unavyosikia, unyama, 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 unyamani, unyama, unyama. Eh bwana, atakufa jitu msimu huu, litakufa jitu. Njoo, njoo. Kuna watu wengi leo wamejitokeza hapa kushuhudia chama lao, kushuhudia kila ambacho kinatokea. Kuna watu wengi tofauti tofauti. Hawa ambao tunabishana nao hapo ni watu kama nyuki wamekuja kujitokeza kuangalia chama. Eh bwana, kwaje?
Mambo shwari mzee.
Kama kawaida. Umekasirika, mixer glass ya unyama hiyo.
Yaani siwezi kukasirika.
Eh bwana, umetokea wapi mwana?
Nimetoka Chanika.
Chanika.
Chanika kwa Singa.
Umefika saa ngapi hapa?
Nimefika saa 3.
Saa 3. Moja ingia uwanjani mpaka saa hizi.
Yaani hapo kuna vitu nilikuwa nachukua ndo nataka niwahi hapa ndani.
Unataka uwai? Eh bwana, kila laheri mwanangu.
Hamna shida mwana.
Mara umependeza.
Asante, asante.
Hongera. Umetokea wapi?
Chanika.
Chanika. Hongera sana. Hii Simba Day yako ya ngapi?
Hii ya kuja ni mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza. Hebu tuambie kitu gani kimekuvutia mpaka umeamua kuja kuona Simba Day leo?
Imenivutia usajili wetu, maana tumesajili sana.
Ndio.
Alafu kitu kingine kilichonivutia ni
Ndio.
kurudi kwa Jose Miquissone.
Una mchezaji gani unatamani kumuona leo?
Chamelon.
Chama.
Chamelon.
Che Malone Fondoh. Kwa nini?
Yeah. Basi tu nampenda.
Hongera, umependeza.
Asante.
Hongera sana. Jamani mwingine kapendeza. Mambo. Mambo. Jamani hata hutaki. Bwana, hao ni mashabiki wa klabu yetu wakizungumza, wakieleza hisia zao. Wengi unasikia huko shangwe, kila mtu akiwa anazungumza.
Wewe bwana vipi?
Safi tu.
Inakuwaje?
Wema.
Wewe umependeza?
Ah, asante sana.
Bwana, hii Simba Day yako ya ngapi?
Ah, mimi hapa hii kama ya saba hivi.
Kama ya saba. Nini kimekuvutia mpaka ukaamua kuja kwenye Simba Day leo?
Yaani usajili wa viongozi wetu ni mzuri sana, mimi mwenyewe nimefurahishwa. Ndio maana tumeweza kuvunja rekodi.
Mchezaji gani wewe unatamani kwenda kumuona leo?
Bana, yani sielewi maka mpaka dakika nimechanganyikiwa, nimesielewi. Nani?
Kwa hiyo unakumwangalia nani?
Maka kuna Onana, kuna Klamu, kuna Miquissone, yani sielewi. Mimi nataka nishuhudie hilo balaa hapo ndani.
Bwana kila la heri.
Ah, asante.
Bwana matisha sana. Bwana hilo ni shangwe la mashabiki wakiwa wanazungumza. Bwana vipi?
Oh, shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Umetokelezea uzi mkali.
Nimetokelezea mwana. Uzi wenyewe Sunderland OG.
Umetokea umetokea.
Mimi ndo Kigamboni hapa.
Kigamboni. Bwana kila la heri mwanangu. Kila la heri.
Asa.
Unaenda kumwangalia nani ndani mle?
Luis Miquissone.
Luis Jose Miquissone.
Namba 10.
Chinga Kimsumbiji. Bwana kila la heri mwanangu. Kila la heri. Bwana ili hapa ili shangwe la mashabiki wa Simba hawa hapa. Hawa. Unawasikia hawa? Hao kidedea. Unaona hao ndio shangwe la mashabiki wa Simba hawa. Umeona? Wamejitokeza kwa wingi hao. Vitu hivyo. Njoo Abdul. Unaona vitu hivyo kwenye kidedea hao. Unawasikia? Ngoja tuwasikie. Mrembo. Mambo mzima. Umependeza.
Asante.
Umependeza sana. Unatokea wapi?
Tabata Segerea.
Tabata Segerea. Hili ni tawi lako, uko na wenzako au umekutana nao tu njiani?
Tawi la Riverside.
La Riverside. Hongera sana. Unaenda kumwangalia nani?
Naenda kumwangalia Onana na Miquissone wengi.
Onana na Miquissone. Ndio anakuvutia.
Che Malone Fondoh.
Hongera. Mwingine Che Malone Fondo.
Che Malone Fondo master.
Dada mambo. Mzima.
Mzima. Mimi mzima
Mzima.
Mzima.
kabisa. Tuna tawi la Riverside, natokea tawi la Riverside.
Tambulisha tawi.
Ubungo, Riverside Ubungo.
Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Grace au mama mchungaji.
Mama mchungaji, ngoja.
Popote walipo wananijua.
Sawa, hebu niambie.
Yes.
Mchezaji gani ambaye unaenda kumuona leo na kwa nini?
Naenda kumuona Luis Miquissone.
Na kwa nini?
Ninampenda sana.
Unampenda sana?
Sana, walisema hatarudi, sasa amerudi.
Amerudi.
Achana na Simba. Unyama ni mwingi.
Jamani mwingi.
Mwingi sana. Unyama ni mwingi.
Oya Miquissone tunamkubali.
Familia.
Unaona namba 10?
Nimeiona.
Luis Miquissone.
Nimeiona.
Au sio?
Bwana bwana kila la heri.
Sio show. Au sio?
Kila la heri.
Tunamaliza kazi.
Kila la heri.
Unyama ni mwingi. Unyama ni mwingi.
Bwana, hilo ni shangwe la mashabiki wa Simba wakiwa wanazungumza zile hisia zao, kila mmoja amefurahi, kila mmoja ameonekana kuwa na furaha. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye niko hapa uwanja Benjamin Mkapa. Nitakuwa ninakujuza kila ambacho kitakuwa kinatokea hapa. Usiache kutufuatilia, usiache kukaa na sisi. Huo ni mwanzo tu. Vingi vizuri vinakuja. Asante.